Timu. Na itakuwa ni jambo la ajabu. Kuna watu ambao walianza kujiunga na timu mapema, wametrain na timu mapema, wameshaelewa angalau hata kwa asilimia 50 60 za mwalimu anachokihitaji, ukaja ukamuingiza Sele kwenye plan. Sele anaendelea kupikwa pale Avic Town, wakati wake ukifika atakuja kuonekana. Hivyo hivyo hata Aziz Ki na yeye anaendelea kupikwa. Anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini anatakiwa aingie vizuri pia kwenye style of play ambayo tuko nayo.
Amesema kumania nafasi Aziz.
Yes, maana yake anatakiwa apikwe, atengenezwe. Yaani kila mtu aelewe mahitaji ya kimbinu yakoje, alafu unapewa nafasi. Sio hao tu, wako wengi ambao bado hawajapata nafasi. Sio Sele, sio Azizi, bado hata Chuga hamjamuona akiwa anacheza. Tunao wengi ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo naamini the more tunacheza na mechi ni back to back, mwalimu ataanza kurotate team, lakini unapo rotate team kila mmoja intensity yake itakiwa iwe juu, ili mashabiki na wanachama wanaokuja kwanza, ambao hawajakuja leo wamekosa raha. Leo tumeenjoy kweli kweli. Pigwa msako hapa ukiwa jukwaani, kile kiingilio cha shilingi 10,000 ambacho umelipa unahisi kama umewapunja hivi Yanga, itakuwa 20,000 30,000. Lakini niwaambie Jumatatu nao ni siku tuna mechi hapa na JKT, wametoka kufungwa leo na Polisi, maana yake watakuja kwa nguvu kubwa na wao, na sisi tuweke nguvu, tuje kwa wingi tuisupport timu yetu inshallah.
Ali, mechi ya pili leo mnapoteza clean sheet, hampati clean sheet.
Huku pembeni Shadrack Boko.
Hii ni udhaifu wa beki wenu au ni ugumu wa ligi ilivyo?
Kwanza hamna bingwa wa clean sheet mwisho wa msimu.
Eh?
Mwisho wa msimu kuna bingwa wa ligi mwenye pointi nyingi.
Ni moja ya sifa ya kumpata kipa bora.
Yes, shida yenu nyie, Yanga inaposhinda mnatafutaga ajenda ya kujadili. Yaani tujadili nini leo? Umeona leo tujadili nini? Ah, Yanga ameruhusu goli. Na nimeona mchambuzi mmoja kafanyiwa substitution Peter Shalulile kaposti amefurahia kwamba leo hajarukaruka huyu. Kiwango cha mtu kuumia na Yanga ni kikubwa mno. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zanguni, sisi focus yetu ni kushinda pointi tatu. Hii ni ligi, hii sio sehemu kwamba leo afanye nani afanye nani. Goli afunge yoyote tupate matokeo ya pointi tatu ndio muhimu kwa Yanga. Hayo mengine yote ni extra. Diarra akuja nchi hii kwa